Okay, yes guys, mambo vipi? Na leo nimekuja na tutorial nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga beat ya Afrobeat. Yes, kama kawaida lazima uanze na kuseti tempo. Mi tempo yangu hapa nimeweka 99. Yes, baada ya hapo kwenye snap to grid tunaweka 1 ya 4. Yes, mi beat yangu hii nilikuwa nataka nianze na upande wa percussion. Kwa hiyo lazima utafute vitu ambavyo vitakuwezesha kupiga hizo percussion zako kama kiki, rims, konga, yes, na shaker hivyo. Yes, ta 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 ta, ta. Okay. Yes, unaweza kuingia ndani ya pan roll then ukamenya control A, control B, yeah, kuzirefusha zaidi. Yes, baada ya hapo unaweza ukatafuta kiki yako. Yes. Ukaja hapo kwenye fill each four stems ili zije zile kiki 4. Yes, baada ya hapo unazitafutia konga. Yeah, ndio ipige kwa chini hapa. Unaminya control na kimshale cha chini kwenye mouse yako ndio inashuka chini hapa. Yes. Yes, unaweza kuangalia na yes, unaweza kwa copy then kwa paste hapa. Yes, hii hat naifungua ndani ya pan roll hapa. Yeah, napiga yes. Yes guys, baada ya hapo unaileta hapa kwenye kupangia beat hapa, na unapotaka kupanga beat lazima urudishe kwenye line hapa, panga hiyo pattern ambayo umeipiga. Kwa hiyo unaileta hapa kwenye line hapa, yeah, ili isiwe na cheza cheza. Yes. Baada hapo unarudi tena 1 ya 4, una click kwenye song hapa. Yes. Yes, baada hapo una search shaker. Yes, tunachukua hii hapa. Hakikisha unapotaka kusearch labda hizo shaker zako unakuwa una play hiyo pattern ya kwanza kama hivi nilivyokuwa na play, huku una test zile shaker zingine kama zinaendana na yale malindimo, yani zinashikana vizuri na hizo percussion. Yes. Baada ya hapo unaingia kwenye hii shaker tuliyoweka hapa, una click hapa kwenye wave, aka wave pembeni juu unakuona kabisa mwanzoni hapa. Yes, then unakuja hapa kwenye fit to tempo. Tuna fit to tempo ili iendane na tempo ya hizi percussion zetu, hiyo tempo ya 99. Maana hii shaker imekuja na tempo ya 110.
Kwa hiyo hapa una click kwenye 75 au 100. Yes, ndio itafiti kwenye tempo ya 99. Kwa hiyo una play hapa. Baada hapo unaangalia uweke kitu gani kingine kwenye percussion zako. Kwa hiyo hapa ukishamaliza shaker unaweza ukaanza create chord. Ila guys tu tusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele ili unapata kazi zangu kwa wakati mwafaka. Yes. Yes, baada ya hapo unaangalia track gani ambayo itakuwezesha kupiga hiyo chords yako. Hakikisha unakuwa na melody kichwani kama kawaida ndio unaipiga. Kwa hiyo hapa tunaweka pattern namba 2 kwa ajili ya kupiga hiyo chords yetu. Yeah. Yeah, uchukua rabbit. Yeah, na tukachukua hata hiyo, then tukafungua piano roll hapa. Yes, baada ya hapo ukishapiga hiyo chords yako unaijazia kwa mfumo wa chord. Kwa hapo tunahesabu zile do re mi fa sol la ti do tin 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 tin. Kwa hiyo tunakuwa tunahesabu hapo. Yes, kwa hapa ukianza kwa mfano hii ya chini unahesabu 1 2 3 ndio unaweka. Inayofuata tena unahesabu hapa juu 1 2 3 4 ndio unaweka. 1 2 2 3 4 ndio unaweka. Yes. Yes, sasa mimi nilikuwa nataka hii ya chini ni copy na yenyewe ikae kwenye chords ya chini kama hii hapa. Kwa hiyo kwenye copy una click shift ya unaivuta hapa, then unaweza ukairudisha hapa, alafu ukamenya control na mshale wa chini kwenye keyboard chako. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukaangalia ni jinsi gani tena uiweke vizuri chord yako ili iendelee kuwa na mvuto zaidi. Mimi chord ya chini nilikuwa nataka nipandishe juu hapa. Yes, baada ya hapo unaangalia tena ufanyeje ili kodi yako iendelee kuwa na mvuto. Mimi nilikuwa nataka nishushe na hii ya juu nipeleke chini. Yeah. Yes. At 0. Yes, baada ya hapo unaweza ukaminya yes, control A then control B. Yeah. Yeah, unakuja unaipanga hapa. Yes, unaangalia uweke tena jambo gani jingine kwenye beats yako. Hakikisha unakuwa na kitu ambacho kina sound kwenye kichwa chako ndio unakipiga. Yeah. Yes, kwa hiyo tuka copy then uka paste hapa. Na kwanza hii code yangu ya kwanza nilikuwa nataka nipige ring ring. Kwa hiyo hapa tunatumia hat then hat s. Yeah. Kwa nichezesha hapa.
Mwisho hizi. Yes, baada ya hapo unarudi tena kwenye melodi yako ya kinanda kingine. Yeah. Yeah, iko juu sana, unaishusha chini. Namia control mshale cha chini. Yes. Yeah, kwa vile tuidelete ile ya kwanza tunaweza tukaileta hapa ndo tukaitumia kama kodi ya mwisho. Yeah. Alafu hii ya mwisho na delete hapa. Yes, baada ya hapo unaweza ukaicopy. Unaweza ukamia tu shift hapa. Yeah, kwa target pale inapohitajika. Yeah. Yeah, unaipunguza volume kidogo. Ukiona kama kitu kinakuwa na kelele au kipo juu sana, unakuwa unapeleka kwenye master, then unakipunguza volume. Okay, baada ya hapo unaweza ukaangalia uweke tena jambo gani jingine, ila tu kama mtu una shida na sample plug pia unaweza ukanicheck ya tukajua tufanyeje ili nawe upate hizo sample, na kama unahitaji mafunzo zaidi nje ya tutorial na pia unaweza ukanicheck ya tukawasiliana tukajua tufanyeje. Baada ya hapo unaangalia uweke tena kitu gani kingine kwenye beats yako ya. Yes, kwa baada ya hapo tunaweza tukaweka kitu kingine tu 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 tu, water fruit hapa. Tu, tu. Yes. Yes, baada ya hapo unaweka kitu kingine, next melody. Yes. Yes, baada ya hapo na minya control B. Yes. Okay, kwa hapa tunaweza tukaweka hata string na vitu vingine kama bass. Yeah, yaani unaweka kile kitu ambacho vibe inakutuma kwa wakati huo. Yes.
Yes, kwa hapa naweza nikakopi kodi yangu ya kwanza then nikapaste hapa kwenye, yes, kwenye hiyo tritone. Yeah, nakuja hapo kwenye master naiweka, then naishusha sauti. Yes. Yes, naweza nikanyenya control A then nika click shift hapa. Yes. Alafu nikaishusha down hapa. Yeah. Yes. Hapo naweza kuweka tena kitu kingine hapo. Mimi kuna melody nimepata hapa, nataka ni ipige. Tin, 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 tin. Yes. Unapotaka kupiga melody nyingine unakuwa unaanza kwenye ile chords ya kwanza, ile main ya chini ile. Yeah. Dun, dun, dun. Kwa hapa naweza nikaikopia na chords ya juu hapa. Tin, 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 tin. Yeah. Yes. Yes, baada ya hapo unaweza kuangalia tena uweke kitu gani kingine. Yeah, kwa hapa tunaweza tukapiga bass. Yeah, unafungua ndani hapa roll.
Yes guys, tusahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya kilama cha kengele kama kawaida ya ili unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. Yes, na hapa ndio mwisho wa tutorial yangu. Tukutane next time kwa vitu vingine vizuri zaidi. Yes, to enjoy music.